Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya sita ya simulizi nzuri inaitwa Katika Penzi na Wakala wa Shetani, iliyoandikwa na mtunzi Hashim Aziz. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tano tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati babake na Samantha alikuwa anajiapiza kwamba na kwenda kwa mganga kule Bagamoyo kummaliza kabisa, kwa sababu alikuwa anahisi kwamba yeye alikuwa anajua njama zote za Edmund pamoja na Samantha. Mara kaona kwamba njia ya kuelekea kwa mganga ilikuwa haipatikani kabisa. Ni kitu gani kiliendelea? Karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya sita. Hata hivyo, mpaka anafika kwenye barabara ya lami ya kuelekea Bagamoyo mjini, hakuwa amefanikiwa kabisa kuiona njia hiyo. Alibaki amepigwa tu na butwa. Alitafuta sehemu ya kugeuza na kuanza tena safari ya kwenda kwa mganga huyo. Kama ilivyokuwa kwa mara ya kwanza, alisafiri umbali mrefu bila kufika nyumbani kwa mganga. Alishangaa kweli kweli, alikuwa anazidi kuzamia tu porini bila dalili zozote za kufika kwa mganga. Mara kwa mara alikuwa anakagua tu bastola yake na huku shauku ya kukutana ana kwa ana na mganga ilikuwa inazidi kumpanda. Hata hivyo, licha ya kupiga mark time kwa muda mrefu, lakini bado hakufanikiwa kabisa kufika nyumbani kwa mganga huyu. Baadaye alikata tamaa kabisa na kuamua kurudi Dar es Salaam, na huku alikuwa na maswali mengi aliyokuwa amekosa kabisa majibu juu ya kile ambacho kimemtokea. Ama atakuwa amenifanyia dawa kusudi kunipoteza kabisa nini? Maana ashindwi kabisa yule. Alikuwa anawaza vile babake na Samantha wakati akiendelea tuna safari kurejea jijini Dar es Salaam. Kwa kuwa mke wake alikuwa anamuuguza Samantha, nyumbani hakukuwa na mtu zaidi ya walinzi pamoja na wafanyakazi wa ndani tu. Alipowasili moja kwa moja alikwenda mpaka kwenye chumba chake ambacho alikuwa anafanyia shughuli zake za kiganga, ambacho hakuna mtu mwingine yeyote ambaye alikuwa anaruhusiwa kuingia zaidi yake yeye mwenyewe tu. Alikaa humo tu kwa muda mrefu akiwa anajaribu kufanya dawa ya hapa na pale kusudi kunusuru mali zake zisiendelee tu kuteketea. Mara baada ya kujifungia kwa zaidi ya saa 2, alitoka na kuendelea tu na shughuli nyingine za pale nyumbani. Kwa kitendo ambacho alikuwa ameonyeshwa na binti yake, alijiapiza kabisa kwamba hatarudi tena hospitali hapo kumjulia hali. Nahisi kabisa hapa kuna ulazima wa kusafiri kwenda Kasumbalesa, Sumbawanga kuongeza nguvu za giza. Naona kabisa maji yamenifika shingoni hapa. Alikuwa anawaza vile baba yake na Samantha wakati akiwa anatafakari kuhusu uharibifu mkubwa wa vitega uchumi vyake uliotokea katika mazingira ya kutatanisha. Alipofikiria wazo hilo, alishusha pumzi ndefu kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kama ilivyotokea kipindi ambacho alikuwa anahangaika kutafuta utajiri kabla hajakutana na mganga Shiwinga, lazima mambo yake yatanyoka tu kama mwanzo. Masharti ya safari ya Kasumbalesa mpakani kabisa mwa Tanzania na Zambia upande wa Sumbawanga, nyumbani kwa mganga Kiswigo Kachele, ilikuwa ni lazima aondoke bila kuaga kabisa, jambo ambalo kwake alikuwa ni gumu kabisa kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anaishi kibabe na familia yake. Hakutaka kabisa kupoteza muda mzee huyu. Haraka haraka aliwasiliana tu na kampuni ya usafiri wa ndege ya Katavi Airlines ambayo hii alikuwa anatumia sana katika safari za Sumbawanga. Alikamilisha taratibu zote kwa ajili ya safari ya kuelekea huko alfajiri ya siku ya pili. Naamini kabisa kwamba mtaalamu Kiswigo anaweza akanisaidia. Hata sijui ni kwa nini sikupata wazo la kukimbilia kwake haraka nilipoona mambo yameshaanza kwenda ndivyo sivyo. Alikuwa anawaza pale tu babake Samantha, na siku hiyo ilipita vizuri. Kesho yake alfajiri na mapema kabisa aliwahi kuamka na kutoka na dereva wake ambaye huyu alimwahisha uwanja wa ndege. Sasa usimwambie mtu yeyote ule kwamba umenileta uwanja wa ndege, sawa? Sawa bosi, nimekuelewa, alijibu vile dereva kwa unyenyekevu mkubwa. Waliagana, ambapo dereva huyu alirudisha gari nyumbani na kuendelea tu na shughuli zake za kawaida. Baba yake na Samantha aliingia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na mara baada ya taratibu zote kukamilika aliingia ndani ya ndege pamoja na abiria wengine. Mara baada ya abiria wote kukaa kwenye siti zao, sasa sauti ya mhudumu wa ndege ilisikika ikiwa taarifu abiria wote kufunga mkanda. Muda mfupi baadaye sasa ndege iliondoka na kuanza kupasua mawingu kuelekea huko Sumbawanga.
Lazima kabisa wale mtoto afe yule, na mganga Shiwinga naye anatakiwa kufa vile vile. Uchawi waliambalia mfipa ndio dawa yao hawa. Alikuwa anawaza vile tu wakati ndege ilikuwa inaendelea kupasua mawingu. Mara baada ya kusafiri kwa saa kadhaa angani, hatimaye sasa ndege iliwasili kwenye uwanja wa ndege wa Sumbawanga. Tangazo likasikika kutoka kwenye vipaza sauti ambavyo hivi vilikuwa ndani ya ndege hiyo, ikiwa taarifa abiria wote kufunga mikanda wakati ndege hiyo ikiwa inajiandaa kutua. Dakika chache baadaye ndege hiyo ilikuwa imeshasimama kabisa. Abiria wote akiwemo babake na Samantha wakaanza kuteremka. Baada tu ya kushuka, babake na Samantha alitembea haraka haraka na kuwapita abiria wengine wote. Alitoka mpaka nje ya uwanja huu na kukodi taksi. "Naomba nipeleke Kasumbalesa haraka," alizungumza pale babake na Samantha, dereva wa taksi hiyo akiwa ni kama anatafakari kidogo, kwa sababu safari hiyo ilikuwa ni ndefu kweli kweli, halafu ilikuwa ni ngumu. Ukiongezewa na ubovu wa barabara ilikuwa ndio baraka kabisa, hasa katika kipindi hicho ambacho mvua kubwa zilikuwa zinaendelea tu kunyesha. Hata hivyo, kwa kuwa pesa haikuwa ni tatizo kabisa kwa mzee huyu, alimwahidi kumpatia kiwango chochote ambacho atakuwa anahitaji, cha msingi wafike tu. Mara baada ya dereva kutangaziwa dau, alikubali na safari ya kuelekea kijijini huko ilianza. Njia nzima baba yake na Samantha alikuwa anaendelea tu kufikiria kuhusu adhabu ambayo itamfaa Edmundi. Hakuna kitu ambacho alikuwa tayari kukipigania kwa kadri ya uwezo wake wote kama utajiri wake tu. Safari haikuwa nyepesi. Mara kwa mara gari lilikuwa linakwama kwenye matope yanaonata, hali iliyosababisha wale wao wanashuka na kusaidiana kulisukuma mpaka wanafika kwa mganga. Babake na Samantha alikuwa amechafuka mwili mzima kwa matope ya udongo mwekundu. Inabidi sasa unisubiri kusudi turudi wote mjini, na kama nitachelewa sana basi nitakuongezea dau. Usiondoke tafadhali, usijali kabisa kuhusu malipo. Baba yake na Samantha alimwambia vile dereva huyo wa taksi mara baada ya kufika sehemu ambayo gari lisingeweza kabisa kuendelea na safari kutokana na kukosekana kabisa kwa barabara. Ilibidi sasa yeye aanze kutembea kwa miguu kuelekea kwa mganga wake na kumwacha dereva taksi kwenye gari lake pale pale Kilimani. Utajiri mgumu sana jamani. Yaani huyo mzee ana heshima zake zote na kumbe anakuja kwa mganga wa kienyeji tu huko. Alikuwa anawaza vile tu dereva huyo wakati akiwa anamtazama tu babake na Samantha alivyokuwa na haha kutafuta njia ya kupenya kuelekea nyumbani kwa mganga maarufu Kiswigo Kachele aliyekuwa anaishi katikati kabisa ya pori kubwa la Kasumbalesa mpakani kabisa mwa Tanzania na Zambia. Sauti nzito ya mtu aliyekuwa anacheka ilisikika babake na Samantha alipoukaribia mti mkubwa uliokuwa na matawi mengi ambayo haya yalikuwa yamefungana kiasi cha kusababisha kigiza chini yake. Ilikuwa ni ndani ya himaya ya mganga huyo. Kutokana na uzito wa sauti hiyo, ndege wengi waliokuwa kwenye mti huo walianza kuruka huko na kule kukimbia. Nilijua kabisa kwamba utakuja. Mimi ndio fundi Kiswigo Kachele, mfalme aliambalia mfipa. Vua viatu vyako, fuata njia upande wa kushoto. Ilisikika sauti hiyo na kumfanya babake na Samantha atetemeke kwa hofu kweli kweli. Japokuwa haikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kufika kwa mganga huyu, lakini mauzauza ambayo alikuwa anakutana nayo kila akija alimfanya awe muoga sana. Mara baada ya kuvua viatu vyake kama ambavyo alikuwa ameelekezwa, babake na Samantha alifuata njia nyembamba ambayo hii ilikuwa upande wake wa kushoto. Akawa sasa anapita katikati ya majani marefu yaliyokuwa na umande. Alizidi kusonga mbele mpaka alipotokezea kabisa sehemu iliyokuwa na uwazi. Kwa mbali akaiona nyumba ya tembe ya mganga huyu iliyokuwa imejengwa kwa miti na kuezekwa kwa nyasi. Akiwa bado tu anashangaa shangaa, bundi wawili walianza kumzunguka babake na Samantha, na huku alikuwa anatoa milio ya kutisha kweli kweli. Baba huyu akajikaza kiume na kutulia tu. Alikuwa anawatazama tu bundi wale ambao mara baada ya kumzunguka mara kadhaa wote wakaruka na kuelekea kwenye mlango wa ile nyumba ya tembe. Walikwenda kutoa mlangoni, mmoja kushoto na mwingine alitoa kulia. Bila hata kuuliza, babake na Samantha alijua kabisa kwamba wale walikuwa ni wasaidizi wa mganga Kiswigo waliokuwa wametuma kwenda kumpokea. Alitembea tu kufuata uelekeo wa wale bundi walikokuwa wanaelekea na hatimaye akausogelea mlango wa ile nyumba ya tembe. Geuka nyuma na uingie kwa kutanguliza mgongo. Ile sauti iliyokuwa imesikika kule mwanzo kwenye mti mkubwa ilisikika tena na hapa. Babake na Samantha kati ya maelekezo yote na kuingia kinyume nyume mpaka ndani kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Ile sauti ilimpatia maelekezo mengine na hatimaye sasa alikaa juu ya ngozi ya mnyama wa porini ambaye huyu hakumtambua kabisa alikuwa ni mnyama gani.
Mara baada ya kukaa na kutulia, vishindo vizito vya mtu vilianza kusikika kutokea nyuma ya pale ambapo alikuwa amekaa. Alitulia kimya tu kwa sababu alijua kabisa ndio mganga Kiswigo mwenyewe alikuwa anatoka kwa ajili ya kuja kuonana naye. Mwanaume mzee mwenye umri wa kati ya miaka 80 au 85, mwenye nywele nyingi zilizokuwa zimebadilika rangi na kuwa nyeupe kutokana na mvi, na huku akiwa amejifunga shuka jeusi na kutembelea mkongojo ambao kwa juu ulikuwa na fuvu la mnyama wa porini, macho yake akiwa mekundu na kutisha, alitokeza mbele ya babake na Samantha na kukaa juu ya kiti cha miguu mitatu. Najua kinachokusumbua. Mtoto wako amevunja mashati na kusababisha mwili wake uchafuliwe na mwanaume. Mkuu wa giza amekasirika sana, na kama usingewahi kuja, huenda ndani ya siku chache baada ya utajiri wako ungekuwa umepukutika wote, na wewe ingebidi uchukuliwe msukule kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wenzako kazi kama ambavyo wamekuwa wakikusaidia wewe kwa kipindi chote cha utajiri wako. Na kibaya zaidi, umeshindwa kabisa hata kuitunza misukule inayokusaidia kazi, na imeanza kuingia mtaani. Hujui kama wakipatikana wachungaji wenye upako wa kweli wanaweza kuwafungua vijakazi wetu, na hiyo kusababisha watu wa siri ya tulivyokuwa tunawatumikisha. Na kama ukirudia tena uzembe kama huu, utaadhibiwa kulingana na makosa yako. Alizungumza vile mganga huyo, na alikuwa anaonyesha kuwa na hasira kali kweli kweli. Walinielekeza kwenda kwa mganga Shiwinga wa Bagamoyo. Siku za nyuma alikuwa ananisaidia vizuri, lakini sasa hivi amenigeuka na yeye ndio chanzo cha yote. Nahitaji yeye pamoja na kijana aliyenichafulia binti yangu wafe kwa namna yoyote ile, hata ikibidi kuwatumia radi tu. Shiwinga sio mwenzetu tena. Alishasaliti kambi yetu muda mrefu na tunaendelea na mikakati ya kumpoteza, ingawa anaendelea kutusumbua sana kwa sasa. Nguvu zake zimeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Alizungumza vile mganga huyu na huku kwa mfululizo kikohozi kama cha Harmonize kwenye nyimbo zake, akafunga upindo wa shuka ambao alikuwa amejifunga na kutoa unga unga fulani ambao huu aliunusa kwa kupiga chafya mfululizo, na kisha ghafla tu akayeyuka pale ambapo alikuwa amekaa. Sekunde chache baadaye akarejea na kukaa vile vile kama ambavyo alikuwa amekaa mwanzo, lakini mkononi mwake alikuwa na kitabu ambacho hiki kilikuwa kimeshakaa sana. Akakifutafuta vumbi juu yake na kumgeukia babake na Samantha. Matatizo yako yamefikia kwenye hatua mbaya sana. Ni lazima utumie hiki kitabu kuweka mambo yako sawa. Kinaitwa kitabu cha Shetani. Sijawahi kukitoa na kumpatia mtu yoyote ule tangu niliporithishwa na marehemu baba yangu. Lakini sasa kwa sababu ya matatizo yako na kupatia ukitumie, na kisha utakirudisha mambo yake sawa. Sogea nikuonyeshe namna ya kukitumia. Alizungumza vile huyo mganga kwa sauti ya kutetemeka, na kisha alipiga tena chafya mfululizo. Baba yake na Samantha alisogea jirani na yule mganga ambapo alianza kumfundisha namna ya kukitumia kitabu cha Shetani. Mganga alikuwa anamsisitizia kwamba ni lazima afuate masharti yote anayompatia, vinginevyo anaweza kupata madhara makubwa zaidi. Kabla hujakigusa kitabu hiki lazima uwe na udhu. Udhu? Udhu ndio kitu gani tena mtaalamu? Kwani wewe unaabudu dini gani? Mimi ni Mkristo mtaalamu, ndio maana hujui maana ya udhu. Namaanisha kwamba kabla hujakigusa hiki kitabu lazima mwili wako uwe msafi. Nitakufundisha namna gani unaweza kuchukua udhu. Lakini pia hutakiwi kabisa kuwa umetoka kukutana kimwili na mke wako ama mwanamke mwingine yoyote ndani ya kipindi cha saa 24 kabla ya kukitumia. Hautakiwi kunywa pombe ama kutumia aina yoyote ya kilevi katika kipindi chote utakachokuwa unatumia hiki kitabu. Muda mzuri wa kutumia hiki kitabu na usiku kuanzia saa 7 mpaka alfajiri kabla adhana haijalia. Kabla ya kukitumia kitabu kwa mara yako ya kwanza lazima ufunge kwa saa 24. Usile wala kunywa chochote kile, kisha baada ya hapo sasa utakuwa unakula asubuhi na mchana tu. Usiku hautakiwi kabisa kula kitu chochote mpaka utakapomaliza kazi. Inachukua siku 21 kukamilisha mzunguko mmoja wa kutumia kitabu hiki. Kila siku inatakiwa uzifanyie kazi kurasa 7 za kitabu hiki. Kwa hivyo katika muda wa siku 21 utakuwa umezifanyia kazi kurasa 147. Na kitabu chote jumla kina kurasa 441 ambayo ni mizunguko mitatu jumla. Umenielewa?
Nimekuelewa mtaalamu. Na kingine cha muhimu, katika kila kurasa 7 utakazokuwa unazisoma kwa siku moja, kuna maelezo ya kitu gani cha kufanya. Lazima kila kitu kifanyike usiku wa siku husika. Hautakiwi kabisa kutumia mwanga wa taa za umeme kusomea kitabu. Unatakiwa utumie mishumaa mitatu kukupatia mwanga. Ukikosea masharti tusije kulaumiana. Alizungumza vile mganga, na huku alikuwa anainuka, baba yake na Samantha na sasa aliinuka na kumfuata. Walitoka nje na kupitia mlango wa nyuma na kwenda kwenye kisima ambacho hiki kilikuwa ndani ya eneo la mganga huyo. Akachota maji kwa kutumia kata ambayo hii imetengenezwa kienyeji tu na kujaza maji kwenye chungu ambacho kilikuwa pembeni, na kisha akamwelekeza babake na Samantha kubeba chungu hicho mpaka bafuni. Inabidi kwanza uoge ili kusudi kuondoa janaba. Janaba ndio kitu gani mganga? Yaani wewe kila kitu hujui tu. Nimechoshwa na maswali yako. Nenda kaoge na uhakikishe unajisafisha kila sehemu ya mwili wako. Alizungumza vile huyu mganga, na huku alikuwa anampatia baba yake Samantha mswaki wa mti. Alibeba chungu kilichokuwa na maji na kuelekea kwenye bafu lililokuwa limejengwa kwa miti. Alioga kama ambavyo alikuwa ameelekezwa vizuri na mganga huyo, na kisha baada ya hapo alitoka na kurudi pale kwenye kisima ambapo yule mganga alikuwa anamsubiria. Akaanza kumwelekeza namna ya kuchukua udhu, na kisha mara baada ya hapo wakarudi tena ndani ambako maelezo mengine yaliendelea. Nilitaka kusahau kitu cha muhimu sana. Unapotumia hiki kitabu ni lazima mavazi uliyovaa yawe masafi. Hautakiwi kabisa kuvaa nguo zenye jasho ama uchafu wa aina yoyote ile, na ndio maana huwa tunashauriwa kuvaa shuka jeupe. Inabidi ukifika kwako tu nawe ukatafute shuka jeupe. Kwa leo nitakuanzia la kwangu. Alizungumza pale mganga huyo, na kisha aliinuka na kuingia chumbani kwake. Muda mfupi baadaye sasa akarejea na huku alikuwa na mashuka mawili. Moja lilikuwa ni shuka lake na jingine ilikuwa ni kwa ajili ya baba yake na Samantha. Kabadilisha hizo nguo zako, vua zote na kisha uvae hili shuka. Alizungumza vile mganga Kiswigo. Baba yake na Samantha akainuka na kisha kuelekea kwenye chumba ambacho alikuwa ameelekezwa. Muda mfupi mbele akarudi na huku alikuwa amebadilisha nguo zote na kujifunga shuka jeupe. Mganga Kiswigo akamwelekeza namna ya kukaa na kisha alichukua kitabu na kumkabidhi babake na Samantha. Akamwambia akifungue. Sasa mbona hakijaandikwa kitu chochote kile mtaalamu? Alizungumza vile babake na Samantha, na mganga Kiswigo akawa ni kama amekumbuka kitu hivi. Akamwonyesha ishara kwamba msubirie kidogo. Aliinuka na kuelekea chumbani, halafu aliporudi alikuwa na kichupa ambacho hiki kilikuwa na unga mweusi ndani yake. Akamsogelea babake na Samantha na kufungua kile kichupa. Itauma lakini inabidi ujikaze. Alizungumza vile na kuanza kumnyunyizia unga ule machoni. Japokuwa alikuwa na roho ngumu babake na Samantha, lakini alishindwa kabisa kujizuia kutokana na maumivu ambayo alikuwa anayahisi mara baada ya kumwagiwa ile dawa machoni. Alijikuta alikuwa anapiga kelele kama mtoto mdogo wakati unga ule ukimwingia machoni. Utazoea tu, wala usijali. Fumba macho yako na usifumbue mpaka nitakapokuambia. Alizungumza pale mganga huyo, na babake na Samantha alitii kama ambavyo alikuwa anaambiwa. Alianza kuzungumza maneno ambayo hakuyaelewa kabisa, na huku alikuwa anamzunguka na kumpiga piga na usinga ambao huwa alikuwa ameushika. Mara baada ya kufanya hivyo mara kadhaa, alimwambia babake na Samantha afumbue macho sasa. Hiki kitabu kinasoma kuanzia mwisho kabisa kuja mwanzo. Anzia ukurasa wa mwisho. Alizungumza pale mganga Kiswigo, na babake na Samantha akajifuta kwanza machozi na kufuata kile ambacho alikuwa ameambiwa. Alipofungua ukurasa wa mwisho kabisa wa kitabu hicho, alishangazwa kwelikweli na kile ambacho alikuwa anakiona. Zile kurasa ambazo muda mfupi uliopita alikuwa anaziona kwamba hazijaandikwa chochote, eti zilikuwa zimejaa maandishi mengi ambayo yalikuwa yanabadilika badilika. Kilikuwa pia na picha nyingi za kutisha hivi. Sasa mbona kipo hivi mtaalam? Ndivyo kilivyo. Utazoea tu baadaye. Sasa mbona maandishi yanacheza cheza na kubadilika? Kinachocheza cheza na kubadilika sio maandishi, bali ni akili yako wewe. Akili zangu? Ndio. Una udhaifu mkubwa sana katika akili yako. Inaonyesha kabisa kwamba uko na hofu kubwa na hujiamini. Umejawa na visasi na chuki ndani ya moyo wako. Hauwezi kutumia hicho kitabu ukiwa katika hali kama hiyo. Kwa sasa inabidi nifanye kitu gani mtaalam? Kwani mganga Shiwinga hakukufundisha kufanya tahajudi?
Alinifundisha ndio na najua, lakini sijafanya kwa kipindi kirefu sana mtaalam. Na ndio maana mambo yako mengi yanakuendea kombo. Hauwezi kabisa kukitumia hiki kitabu cha shetani kama akili yako haijatulia. Na njia pekee ya kutuliza akili yako ni kwa kufanya tahajudi. Alizungumza vile mganga Kiswigo na kukichukua kile kitabu kutoka kwenye mikono ya babake na Samantha. Kwa sasa itakuwaje mtaalam? Inabidi ufanye kwanza tahajudi kwa dakika 30 na kisha ndio mambo mengine yatafuata. Alizungumza vile mganga na huku alikuwa anainuka na kumuonyesha ishara kwamba aanze kufanya tahajudi kama alivyomuelekeza. Alitoka na kisha kufunga mlango kwa nje. Alimwacha babake na Samantha mle ndani tu. Baba yake na Samantha alikaa juu ya ngozi ya mnyama aliyokuwa ameelekezwa kufanya tahajudi, yani meditation. Akaikunja miguu yake vizuri na kukaa katika mkao uliokuwa anafanya tulia pale chini. Akainua shingo yake katika namna aliyokuwa ameitengeneza nyuzi 90, mikono aliiweka juu ya mapaja yake na kubana vidole vya shahada na kidole gumba kwa mikono yote na kugeuzia upande wa juu. Mara baada ya hapo sasa alifumba macho yake na kuinua kidevu kidogo kama alikuwa anatazama juu hivi. Alivuta pumzi ndefu kwa kutumia tumbo na kisha akazishusha taratibu, na huku alikuwa anajitahidi sana kuelekeza uzingatifu wake katika kutuliza akili yake. Akawa sasa anayatazama mawazo yanayoingia na kutoka kwenye kichwa chake. Hiyo ni kwa kutumia jicho la tatu, na huku alikuwa anaendelea tu kuvuta pumzi ndefu na kuzitoa. Aliendelea kutulia tu, na dakika chache baadaye alikuwa kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Ubongo wake uliachia hisia zote mbaya ambazo zilikuwa zimerundikana ndani ya mwili wake. Huku nje mganga alikaa juu ya gogo la mjohoro lilikuwa pale nje ya nyumba yake, na ndege wengi wa kutisha wakiwemo bundi pamoja na mapopo makubwa yalikuwa yanamzunguka tu, na huku alikuwa anapiga na vikumbo. Akawa sasa anapiga mbinja na kuzungumza maneno ambayo alikuwa anajua mwenyewe. Wale ndege walikuwa wanaanza kutua mmoja baada ya mwingine pale ambapo alikuwa amekaa. Wengine walitua juu ya kofia kubwa ya mkeka ambayo alikuwa ameivaa, wengine walitua mabegani na wengine juu ya lile gogo ambalo alikuwa amekalia. Kila mmoja alikuwa anatoa mlio wake na huku alikuwa makini kweli kweli kuwasikiliza. Alifumba macho na kuendelea tu kutulia, wakati wale ndege walikuwa wanaendelea tu kutoa milio ya kutisha kweli kweli. Alipokuja kusimama, wale ndege wote walikurupuka na kupotelea kabisa kwenye msitu mkubwa uliokuwa umekizunguka kibanda chake. Akajinyosha na kisha kuvua kofia yake ya mkeka. Alitingisha kichwa chake na kuunguruma kama mnyama wa porini, na kisha aliingia ndani ya kibanda chake na kugonga kengele kubwa ya kizamani ambayo hii ilikuwa ukutani, kumaanisha kwamba mwisho wa tahajudi ya babake na Samantha ulikuwa umefika. Unajisikiaje? Najisikia mwepesi sana mtaalam. Wakati unafanya tahajudi na mimi nilikuwa nafanya mambo yangu hapa nje. Nimegundua kwamba umebadilika sana tangu mara ya mwisho ulivyokuja kwangu. Ni kwa nini unatumia ushirikina kupata utajiri? Aliuliza vile mganga Kiswigo, kauli ambayo iliupasua moyo wa babake na Samantha kama mkuki wenye ncha kali. Mara ya mwisho alipofika kwa mganga huyu, babake na Samantha alielekezwa kwamba kuna uchawi mkubwa kama akili zake mwenyewe ambazo kama ataweza kuzitumia vizuri zinaweza kumpatia chochote ambacho alikuwa anahitaji katika maisha yake. Lakini mara baada ya kuondoka hapa aliamua kutumia njia za mkato kwa ushirikina wa mganga Shiwinga bila mtu yoyote ule kujua. Hebu niambie, kikubwa kilichokuleta hapa ni kitu gani? Usinifiche kitu kwa sababu najua kila kitu ambacho kinaendelea. Nimezisoma fikira zako zote, kwa hivyo ukiwa muongo tu utakuwa unafanya kosa jingine kubwa sana mbele yangu. Alizungumza vile mganga Kiswigo kwa sauti ya kukwaruza hivi. Ilibidi sasa babake na Samantha awe mkweli. Nimekuwa nikimtumia binti yangu kama chambo ya kupata misukule na kuniingizia utajiri. Tulimfanyia zindiko kwamba kila mwanaume atakayejaribu kufanya naye mapenzi afe katika mazingira ya kutatanisha, na kisha tunamgeuza kuwa msukule. Kwa kipindi kirefu sana nimekuwa nikifanya hivyo, najua ni kinyume kabisa na makubaliano yetu. Nakuomba sana unisamehe mtaalam, ni mganga Shiwinga ndiye aliyenishawishi kufanya mambo kama hayo. Alizungumza pale babake na Samantha, na huku kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka licha hali ya hewa ya baridi ya eneo hilo. Maelezo hayo ya baba yake na Samantha yalisababisha mganga huyu apige chafya mfululizo. Hali ya hewa nje ilikuwa inaanza kubadilika ghafla. Wingu zito lilianza kutanda na muda mfupi mbele radi kali zilianza kupiga mfululizo na kupasua miti mikubwa iliyokuwa kwenye pori ambalo hili lilikuwa limezunguka nyumba ya mganga huyu. Miti minne mikubwa ilichanwa vibaya mno na radi hizo na kufuatiwa na mvua kubwa ya mawe iliyokuwa imeambatana na upepo mkali. Kwa muda wote ule mganga Kiswigo alikuwa anazunguka zunguka tu mle ndani, na huku alikuwa anaendelea tu kupiga chafya mfululizo. Machozi mengi yalikuwa yanamtoka, utafikiria mtu aliyekula ugoro mkali. Alipokuja kukaa chini na kutulia, ile mvua kubwa ilikoma kabisa kunyesha. Wingu likayeyuka kabisa na kwa mbali kajua kalianza kuchomoza. Baba yake na Samantha akawa sasa anaendelea kutetemeka kuliko kwa kawaida. Nyinyi ni mashetani nyinyi. Wewe pamoja na huyo mwenzako Shiwinga mnapaswa kuadhibiwa vikali kwa makosa makubwa mlioyafanya. Una bahati umekuja kukiri kwangu. Vinginevyo hizo radi zote zilizoangusha miti huko nje zilikuwa zinakuja kupiga nyumba yako wewe mwenyewe na familia yako mkiwa ndani. Umepatwa na kitu gani mpaka ukawa na tamaa kali kiasi hiki unaamua kuhatarisha maisha wengine ili mradi wewe ufanikiwe? Katika umri wa miaka karibia 100 wote nilionao, sijawahi kufanya hivyo hata mara moja. Ningeamua kutumia nguvu zangu nilizonazo, huenda ningekuwa ni tajiri nambari moja kabisa duniani. Lakini unadhani ni kwa nini mimi sijafanya kama hivyo? Na kibaya zaidi, nimegundua kwamba hata safari yako ya kuja huku ilikuwa ni kwa ajili ya kukatisha maisha ya watu wawili. Uongo ama kweli? Ni kweli kabisa mtaalam. Mimi huwa siendekezi watu aina kama yako. Mimi nataka watu ambao wanatumia nguvu za akili zao kwa msaada wa elimu mbalimbali walizonazo, kama hicho kitabu cha shetani, kujipatia chochote wanachokitaka, na sio kupata utajiri kwa kutoa watu wengine kafara. Sasa kwa adhabu yako, utajiri wako wote utaisha na utaanza upya kabisa. Utakaa na mimi hapa kwa siku 7. Ndani ya hizo siku 3 utafukiwa kaburini, na 2 utalala kwenye maji ili kusudi kuondoa nguvu zote ambaye zilizokuingia kwa sababu ya tamaa zako mwenyewe. Vinginevyo siku zako za kuishi zinahesabika. Alizungumza vile mganga Kiswigo na kusababisha babake na Samantha awe mdogo kama Piriton. Zile mbwembwe zote alizokuwa amekuja nazo ziliyeyuka kabisa. Ilifika muda akawa sasa anajutia nafsi yake. Hata hivyo, kwa sababu lengo lake lilikuwa na utajiri, alijiapiza kwamba liwalo na liwetu hawezi kuacha utajiri wake uweze kupotea. Lakini mtaalamu samani, nimekuja na dereva taxi, nimemwacha kule nje ya msitu. Naomba nikamwambia basi aondoke tu. Unataka kunikimbia, si ndio manake? Hebu toka nje uangalie jinsi msitu wangu ulivyoharibika kwa sababu ya upumbavu wako mwenyewe. Radi zimepiga na kumaliza miti yote kwenye msitu wangu. Ukijaribu kunitoroka yatakayokukuta utakuwa umejitakia mwenyewe. Alizungumza vile mganga huyo, na huku alikuwa anaonyesha kutokuwa na hata chembe ya masiara. Baba yake na Samantha alitoka nje, lakini alichokutana nacho kilisababisha ingia ndani haraka pale pale. Aliingia ndani na huku alikuwa na hofu kubwa. Hofu kubwa ilikuwa imetanda kwenye moyo wake mzee huyo. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele na hatimaye sasa babake na Samantha alimaliza dozi ya nguvu ambayo hii alikuwa anapewa na mganga Kiswigo. Ndani ya wiki moja tu mwili wake wote ulikuwa umepukutika na kupungua uzito kwa kiasi kikubwa. Ukichanganya na nywele ambazo alikuwa amenyolewa na mganga huyo, isingekuwa rahisi kabisa kwa mtu anayemjua kumtambua kwa haraka. Ungeweza kudhani kwamba ni mtu mwingine kabisa. Mara baada ya kukamilisha dozi, alipewa dawa nyingine za kwenda kutumia nyumbani ili kusudi kumaliza kabisa nguvu za utajiri wa kishirikina ambao walikuwa nao, na badala yake mganga Kiswigo alimkabidhi kitabu ambacho alimuhakikishia kwamba endapo atafuata yale yote yaliyomo ndani, basi angeweza kupata chochote katika maisha yake. Kitabu hiki kinahitaji mtu mwenye imani safi kabisa ya roho. Ukiwa mchafu wala maandishi yake huwezi kabisa kuyaona. Bila kujali unaabudu dini gani, ni lazima uendelee kumwabudu Mungu wako na kumtukuza kwa kufuata yale yote yaliyoamrishwa kwenye vitabu vyake. Unajua, watu wengi huwa wanaamini kwamba kitabu hiki ni cha shetani kwa sababu kinapatikana mikononi mwa sisi watu wenye nguvu za giza. Lakini ukweli ni kwamba hiki ni kitabu kitakatifu kama vilivyo vitabu vingine vya dini nyingine. Ukianza kusoma utagundua kwamba licha kusisitiza kufanya tahajudi ya meditation za aina zote tatu, kuanzia tahajudi za pumzi, tahajudi za maneno na tahajudi za mwanga na sauti, lakini pia anasisitiza mtu kuishi kulingana na misingi ya kibinadamu.
Upendo ni jambo lililoagizwa na vitabu vyote vya dini zetu zote, lakini hata kwenye hiki kitabu pia tunasisitiza upendo. Itakuwa haina maana kabisa kama utajifanya unampenda Mungu ambaye humuoni, wakati unawatendea mabaya binadamu wenzako ambao unawaona kila siku. Hakikisha kila siku inayopita angalau unamfurahisha mtu mmoja tu, hata kwa jambo moja dogo tu. Lakini pia ndani ya kitabu hiki utajifunza namna ya kukabiliana na hisia zako zikiwemo hofu, hasira, tamaa, wivu na mambo mengine mengi ambayo kimsingi ndio yanayochafua nafsi yako na kukuweka mbali na Mungu wako. Utafuata maelekezo yote hatua kwa hatua, na ninakuhakikisha kabisa kwamba ukishaweza kuutakasa mwili wako ukawa safi kabisa, lakini pia ukatakasa nafsi yako na akili zako, unaweza kuomba jambo lolote na hakika litatimia, hata kama utahitaji tena utajiri. Ukifuata kwa makini mkubwa kilichoandikwa kwenye hiki kitabu ambacho kimsingi ndio kilichoandikwa kwenye vitabu vingine vyote vya dini, na kila unachokitaka kitatimia kwa haraka sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Kama una swali lolote basi unaweza kuuliza. Alizungumza vile mganga Kiswigo, na kwa alikuwa anamkabidhi babake na Samantha kitabu hicho. Alikipokea vizuri tu na kisha kushusha pumzi ndefu na kisha akamuuliza mganga huyo swali. Mtaalamu anasema kwamba nikishaweza kutakasa mwili wangu, roho na akili, kila kitu ambacho nitakachokiomba kitatimia. Sasa nilikuwa naomba kujua nawezaje kutakasa mwili, roho pamoja na akili? Swali zuri na ni rahisi sana pia. Mwili wako unautakasa kwa kuhakikisha kwamba unaufanyia usafi vya kutosha kila siku. Hakikisha unaoga kwa maji mengi mara kwa mara, unafanya mazoezi na kuvaa nguo safi, unalala mahali pasafi, unakunywa maji mengi na mambo mengi ya usafi ya kawaida tu. Lakini kubwa zaidi, unatakiwa uhakikishe unakula vyakula ambavyo kiasili binadamu ndivyo anavyopaswa kula. Unajua watu wengi wanakosea sana wakiamini kwamba kula vyakula vya kukaanga kwenye mafuta mengi, sukari nyingi na vyakula vya kusindikwa kwenye makopo na nyama ndio fahari. Lakini kimsingi binadamu hakuumbwa kula aina hiyo ya vyakula kabisa. Na ndio maana utashangaa kuwa na magonjwa ya kutisha hayaishi, mara kisukari, mara kansa, mara presha, mara kupooza na maradhi mengine mengi ya aina hiyo. Binadamu ameumbwa kula mboga mboga, nafaka pamoja na matunda. Na tena ujitahidi sana kula vyakula ambavyo havijawekwa mafuta ya kiwandani. Mfano mwepesi, mtu anayekula ugali wa dona na mboga za majani pembeni akiwa na matunda pia, huyo mtu anakuwa amekula chakula bora kuliko yule anayekula baga, pizza na nyama za kukaanga. Ukiyazingatia hayo utaufanya mwili wako utakasike, na kubwa zaidi, ukiyafanya hayo utafanya mwili wako utakasike, na kubwa zaidi, kunywa maji mengi ya kutosha. Na huo ni katika upande wa mwili. Katika upande wa akili sasa, hakikisha kila kinachopita kichwani mwako kiko katika taswira chanya. Acha kufikiria mambo mabaya kama vile chuki, visasi, wivu au kuwa na hasira ambazo hazina mfano. Wasamehe wote wanaokukosea hata kama wamekukosea jambo kubwa kiasi gani. Wasaidie watu wanaohitaji msaada. Tenda haki kila mara, sio kwa sababu sheria inasema hivyo, bali na kwa sababu tumeagizwa kuishi kwa haki. Usimuone wala kumkandamiza mtu yoyote ule, si mkubwa wala mdogo, sio tajiri wala sio masikini. Wapende watu wote bila kujali huyu ni nani na atanisaidia nini. Ukifanya haya yote utakuwa unaitakasa akili yako, na hakikisha unafanya hivyo kila siku. Lakini mwisho ni katika upande wa roho. Hakikisha unajiweka jirani na ulimwengu wa kiroho muda wote. Amini kwamba kuna nguvu kubwa inayoangaza maisha yako na ya viumbe wengine wote katika dunia. Fanya tahajudi kila siku, sali na utimize yale yote yanayoamrishwa katika vitabu vyote vya dini, na epukana kabisa na anasa za hii dunia, kwa sababu mwili utakapokufa roho itaendelea kuishi. Ishi hapa duniani ukiwa unaelewa kwamba sote ni wapita njia tu na kuna maisha mengi baada ya kifo. Jiandae leo kwa kutenda mema na kuishi kulingana na asili ya binadamu, ili kusudi kesho hata zamu yako ya kufa ikifika usiwe na hofu tena. Ukiyatimiza haya yote, basi utakuwa umefikia hatua ya utakaso. Alizungumza vile mganga Kiswigo kwa urefu kabisa. Baba yake na Samantha alikuwa anatingisha kichwa tu na huku alikuwa kama haamini kabisa, kwa sababu alikuwa anategemea labda mganga huyu atakuwa anazungumzia habari za mashetani, majini, misukule na viumbe wa kutisha.
Lakini kumbe haikuwa hivyo kabisa. Na kwa kuwa hiyo ndio ilikuwa ni siku ya mwisho kabisa yeye kukaa hapa nyumbani kwa mganga, basi babake na Samantha alimshukuru sana mganga huyu na kumwambia kwamba mpaka muda huo alikuwa anajihisi ni kama alikuwa amezaliwa upya. Aliahidi kwenda kufanyia kazi mambo yote ambayo alikuwa ameelekezwa. Mganga Kiswigo na wasaidizi wake walimsindikiza tu babake na Samantha mpaka nje kabisa ya msitu huu. Walimpeleka mpaka sehemu ambayo alikodishwa baiskeli kwa ajili ya kumsogeza mpaka sehemu ambayo hii anaweza kupata usafiri wa magari madogo ya mizigo ama bodaboda pia, na kisha kumfikisha mjini kusudi aendelee na safari yake. Walimfungashia zawadi mbalimbali za kuwapelekea watu wa mjini, na hatimaye safari ya kurejea jijini Dar es Salaam ilianza. Maisha ya Edmund pamoja na Samantha jijini Arusha yaliendelea vizuri kabisa, na huko mara kwa mara walikuwa wanawasiliana na mama yake Samantha ambaye naye pia nafsi yake ilitulia na taratibu alianza kuamini kwamba mtoto wake alikuwa kwenye mikono salama kabisa, kwa sababu kila ambapo alikuwa anazungumza naye alikuwa anaonyesha kuwa na furaha kweli kweli mara baada ya kuondoka hapa Dar es Salaam na kuelekea huko Arusha kwa ajili ya mapumziko. Edmund naye sasa aliendelea kuhakikisha Samantha alikuwa anapata huduma zote za kiafya kama ambavyo alikuwa amemwahidi mama yake. Na mara baada ya wiki moja kuisha, Samantha alikuwa na ahueni kubwa kweli kweli, kwa sababu tayari jeraha lake la kupigwa risasi mguuni lilikuwa linakaribia kupona kabisa. Na ili kuharakisha kupona kwake, Edmund akawa sasa anamfanyisha mazoezi ya kutembea, ambapo safari hii alianza kumudu kutembea mwenyewe, ingawa bado alikuwa anachechemea tu. Jioni moja akiwa anamfanyisha Samantha mazoezi ya kutembea nje ya nyumba ambayo alikuwa anaishi, mara simu ya Edmund ilionekana ilikuwa inaita mfululizo. Alipotazama namba ya mpigaji alishtuka kweli kweli na kumtazama Samantha usoni. Vipi tena? Ni bosi wetu kazini kule ananipigia simu, sijui hata anataka kuzungumza kitu gani. Naogopa sana hata kupokea simu. Pokea tu umsikilize, kwani shida iko wapi? Hakuna shida, si unajua tena tangu nilipopatwa na yale matatizo kipindi kile sijarudi tena kazini mpaka leo. Na wala sijawahi kabisa kutoa taarifa yoyote kwamba niko na udhuru. Wewe pokea tu, na kwamba upokee na uzungumze naye. Samantha alizungumza pale kwa sauti ya upole na kumkubalia Edmund. Ilibidi sasa atii kile ambacho alikuwa ameambiwa na kisha alipokea simu ile. Edmund. Naam mkuu. Uko wapi wewe, mbona unatupatia wasiwasi? Tumekuja nyumbani kwako ambako ulikuwa unaishi karibu ya mara 10 haupo. Wala hakuna taarifa zozote za wapi ulipo. Una tatizo gani? Samahani sana mkuu, nina matatizo kidogo ya kifamilia. Lakini ulipaswa kupewa ruhusa kwa sababu ulikuwa unaumwa. Kama una matatizo ya kifamilia, kwa nini usitoe taarifa? Ni karibia mwezi mzima unaisha hujaripoti kabisa kazini. Ama kwa sababu unajua kabisa unategemewa na kampuni ndio maana unaleta dharau? Sasa sikiliza. Nilichokupigia simu hapa ni kwamba inatakiwa Jumatatu uje kazini. Vyovyote atakavyokuwa lazima uje. Kuna kazi maalum ambayo umechaguliwa kuifanya, no excuse. Lazima ufike Jumatatu kazini. Alizungumza vile meneja mkuu wa kampuni hii ya mawasiliano na kisha alikata simu. Edmund alishusha pumzi ndefu na kumgeukia Samantha ambaye huyo muda wote alikuwa ametulia tu anamsikiliza Edmund vile ambavyo alikuwa anazungumza na simu. Vipi, anasemaje? Aliuliza vile Samantha, na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na shauku kubwa kwelikweli kutaka kusikia kile ambacho ataambiwa. Ilibidi sasa Edmund amweleze tu kila kitu. Kwa sasa umeamuaje? Siwezi kabisa kuondoka na kukuacha hapa Samantha. Mimi niko tayari kupoteza kila kitu, lakini sio wewe. Alizungumza pale Edmund na Samantha alimvutia kifuani kwake na kumkumbatia. Mazungumzo mazito yalianza na huku alikuwa anazungumza kwa sauti ya upole iliyojaa ujumbe mzito. Samantha alimtaka Edmund asafiri mpaka Dar es Salaam kwenda kusikiliza kile ambacho alikuwa ameitiwa na kumwambia asiwe kabisa na wasiwasi kuhusu yeye. Mimi napenda sana kukuona ukiwa unafanya kazi mpenzi. Nataka tuishi kwa kujitegemea wenyewe, naamini kabisa tunaweza. Wewe ukifanya kazi na mimi nikifanya kazi pia, tukiunganisha mshahara wetu tunaweza kufanya mambo makubwa sana. Tafadhali sana na kuomba usiniangushe. Si unajua tena sasa hivi hakuna zile pesa za bure bure tena kama mwanzo. Mambo yote yameshabadilika na nimeamua kuachana kabisa na pesa za mashetani. Kwa hivyo sasa hivi inatakiwa tufanye kazi ndio tupate pesa.
Alizungumza pale Samantha. Edmund alikuwa anatingisha kichwa kama ishara kukubaliana naye na kile ambacho alikuwa anazungumza. Siku hiyo ilipita vizuri kabisa. Kesho yake Edmund alianza kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea Dar es Salaam. Alihakikisha alikuwa anamwacha Samantha katika mazingira mazuri, akamwandalia kila kitu kusudi asihangaike kabisa pale ambapo atakuwa anaondoka. Hatimaye sasa muda wa kuondoka uliwadia. Akakumbatiana tu na Samantha kwa muda mrefu na huku alikuwa anamwagia na mvua ya mabusu. Wakaagana na huku msichana huyo mrembo alikuwa anamtakia kila la heri katika safari yake. Mara baada ya safari ndefu na ya kuchosha ya basi kutoka Sumbawanga, hatimaye sasa baba yake na Samantha aliwasili Dar es Salaam majira saa 5 hivi za usiku. Alimshukuru sana Mungu kwa kuwasili usiku, kwa sababu kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonekana mzee huyu, kila mtu ambaye alikuwa anamjua ambaye angemuona basi asingeacha kumshangaa. Aliposhuka stendi ya mabasi ya Ubungo, alikodi taksi iliyompeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake, na kwa muda huo wote hakuwa amewasiliana kabisa na mke wake wala kumpatia taarifa zozote juu ya ujio wake. Mlinzi wa nyumba yake ya kifahari ambayo alikuwa anaishi alishtuka sana mara baada ya kusikia kengele ya geti ilikuwa inagongwa, jambo ambalo halikuwa kawaida kwa usiku kama huu. Haraka haraka sasa alisogea getini na kisha kutazama kupitia kioo maalum kinachokuwepo eneo hilo. Alishtuka kweli kweli mara baada ya kumwona bosi wake na huku alikuwa anaonyesha kubadilika mno. Haraka haraka alifungua mlango na kisha kumkaribisha kwa heshima. Aliingia na kupitiliza moja kwa moja mpaka ndani ambako aligonga mlango na alifunguliwa na mke wake muda mfupi baadaye. Mume wangu vipi, ni wewe? Oh, asante Mungu, siamini kabisa macho yangu jamani. Alizungumza vile mamake na Samantha na kumkumbatia tu mumewe kwa nguvu na huko machozi alikuwa anamtoka kwa wingi. Na mbona umepungua kama hivi jamani, unaumwa? Alimuuliza vile wakati alikuwa anamkaribisha ndani. Baba yake na Samantha alikuwa sasa anatingisha kichwa kuonyesha kwamba hakuwa anaumwa. Akamwambia mkewe atamweleza kila kitu baadaye. Walipoingia ndani, jambo la kwanza lilikuwa ni kwenda kuoga, kwa sababu udongo mwekundu ulikuwa umemchafua kweli kweli na kumfanya abadilike kabisa. Mara baada ya kuoga kwa zaidi ya dakika 20 akiwa anatumia sabuni nyingi, alitoka bafuni na kuelekea chumbani. Muda mfupi baadaye alitoka na nguo ambazo alikuwa ametoka nazo safari na kwenda kuzichoma moto. Akarudi ndani ambako alikuta tayari mke wake alikuwa ameshamwandalia chakula. Walikaa mezani ambako alianza kukifakamia chakula kwa fujo kutokana na njaa kali ambayo ilikuwa inamsumbua. Alipomaliza kula, walielekea chumbani ambapo mamake na Samantha alianza kumwelezea kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea katika kipindi ambacho yeye hakuwepo. Alimweleza kuanzia jinsi Samantha alivyotoroka hospitali akiwa na Edmund na jinsi mali zao nyingi zilivyoshikiliwa na serikali kwa madai ya kutolipiwa kodi stahiki kwa muda mrefu, na jinsi nyumba yao ambayo alikuwa anaishi hii ya ghorofa ilivyokuja kupigwa X kwa madai kwamba ilikuwa imejengwa katika eneo la hifadhi ya barabara na nyumba nayo imewekewa X. Ndiyo mume wangu, na nasikia tayari watu wengine wameshaanza kubomolewa nyumba zao mtaa wa pili tu hapo. Inabidi tufanye mpango wa kuhamia kwenye nyumba yetu ya Bunju kwa haraka inavyowezekana. Lakini sasa mbona ile bado haijaisha kujengwa? Sasa unafikiri tutafanya kitu gani mume wangu? Ama ndo unasubiri nyumba ije ivunjwe kabisa tukiwa humo humo ndani na sisi? Alizungumza vile mama yake na Samantha kwa sauti ya upole kabisa. Aliendelea kumwelewesha mumewe mambo mbalimbali. Utakachokutana nacho nyumbani kisikushangaze kabisa. Unatakiwa kwenda kuanza upya kabisa maisha. Utajiri wa ushirikina hauna nafasi tena, na mali zote ulizozipata kwa njia ya kishirikina zitayeyuka na kukuacha ukiwa hauna kitu. Kauli hii ya mganga Kiswago kule Sumbawanga ilikuwa inajirudia kichwani mwake mithili ya mkanda wa video. Hakuwa na chochote ambacho anaweza kufanya zaidi ya kukubaliana tu na kila kitu. Wakalala mpaka asubuhi ya siku iliyofuata ambapo maandalizi ya kuhamia Bunju yalianza. Hata swala la kuhamisha vitu lilikuwa ni gumu kwa sababu akaunti zote za benki ambazo zilikuwa na mamilioni ya pesa zilikuwa zinashikiliwa na serikali zote. Ilibidi sasa bangaize kwenye miradi yake mingine ambayo hii nayo ilikuwa ikisuasua. Pesa zikapatikana na kazi ya kuhamisha vitu ilianza, na huku pia mafundi walikuwa wanalipwa kwa ajili ya kukamilisha vitu vidogo vidogo ambavyo bado havikuwa vimekamilika kwenye hiyo nyumba mpya, ikiwemo madirisha pamoja na milango. Mpaka jioni ya siku hiyo inafika, vitu vyote muhimu vilikuwa vimeshahamishwa.
Wazo ambalo alikuwa amelitoa mamake na Samantha lilisaidia sana, kwa sababu usiku wa siku hiyo hiyo pia tingatinga la serikali liliwasili kwenye mtaa huo na kuanza kubomoa nyumba zote ambazo hizi zilikuwa zimewekewa alama ya X. Mpaka kuna kucha asubuhi, eneo lile ambapo kulikuwa na jumba la kifahari la ghorofa la kina Samantha lilikuwa jeupe kabisa. Hakukuwa na nyumba wala bustani nzuri ya maua tena. Kila kitu kilikuwa kimebadilika kwa kiasi kikubwa mno kwenye maisha na familia hii. Walianza maisha upya kabisa ya hadhi ya chini huko Bunju, nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Basi la kampuni ya Dar Express lililokuwa likitokea Arusha liliendelea tu kuchanja mbuga kwa kasi kubwa, na mara baada ya kusafiri kwa saa nyingi hatimaye sasa likawasili Ubungo, ambapo abiria walianza kuteremka, na Edmund alikuwa ni miongoni mwa abiria hawa. Alishuka na alikuwa na kibegi chake kidogo mgongoni na kutoka mpaka nje ya stendi ambako alikuwa bajaji iliyompeleka mpaka Sinza. Hakutaka kabisa kwenda kulala kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi na Samantha kabla ya kutokewa na matatizo. Alikwenda kuchukua chumba kwenye nyumba ya kulala wageni ambayo hii ilikuwa karibu na sehemu ambayo alikuwa anafanyia kazi kusudi asubuhi iwe rahisi kuwahi kule kazini. Moyoni alikuwa na shauku kubwa kwelikweli kujua alikuwa ameitiwa kitu gani kazini, kwa sababu alikuwa anaonyesha kabisa kwamba jambo alilokuwa ameitiwa lilikuwa ni jambo muhimu mno. Kesho yake asubuhi Edmund aliwahi kuamka na kujiandaa. Alitoka na kuelekea kazini ambapo siku hiyo alikuwa miongoni mwa watu wa Alitoka na kuelekea kazini ambapo siku hiyo alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kusaini na kuingia ofisini. Kila mfanyakazi mwenzake aliyekuwa anakutana naye alikuwa anamshangaa kweli kweli Edmund, kwa sababu kilikuwa kimepita kipindi kirefu bila hata kuonekana kazini. Na kingine kilichowafanya watu wazidi kumshangaa ni kwamba licha kuelewa kwamba Edmund alikuwa ametoka kwenye matatizo, lakini Edmund alikuwa amebadilika kimuonekano mno. Alikuwa amenawiri kweli kweli kimavazi, rangi ya ngozi yake ndani. Alikuwa amenawiri kweli kweli rangi ya ngozi yake. Alikuwa amenawiri kweli kweli kimavazi, rangi ya ngozi yake ambayo awali ilikuwa imefifia ikawa inapendeza, kuonyesha kwamba sasa alikuwa anaishi maisha mazuri. Hata mavazi yake nayo yalibadilika kweli kweli, kwa sababu Edmund alikuwa amependeza sana kiasi cha kuwafanya mpaka marafiki zake waanze kumwonea wivu. Hatimaye sasa meneja mkuu wa kampuni aliwasili, ambapo alimkuta Edmund alikuwa anaendelea tu kufurahia na wafanyakazi wenzake. Alimchukua mpaka ofisini kwake ambako alianza kuzungumza naye. Alimuonya kuhusu tabia yake ya kukaa nyumbani bila kutoa taarifa yoyote ofisini na kumtaka asirudie tena tabia kama hiyo wakati mwingine. Edmund alikiri makosa yake na kuomba kusamehewa. Meneja huyu akamwambia akaendelee tu na kazi wakati wakimsubiria mkurugenzi mkuu ambaye huyu kimsingi ndiye aliyekuwa ameagiza Edmund aitwe haraka inavyowezekana. Saa 3 za asubuhi Edmund aliitwa kwenye ofisi ya mkurugenzi wa kampuni hiyo. Alipoingia alishtuka kweli kweli mara baada ya kugundua kwamba karibu viongozi wote wakubwa wa kampuni walikuwepo. Yaani kuanzia mkurugenzi, meneja mkuu, muhasibu mkuu na maafisa wengine wengi walikuwepo. Meneja ndiye ambaye alivunja ukimya na kumweleza Edmund kwamba mkurugenzi alikuwa anahitaji kuzungumza naye. Alikaribishwa ambapo alianza kumpatia pole kwa matatizo yaliyomtokea, lakini akamsisitiza tena kuacha tabia ya kukaa tu nyumbani bila kutoa taarifa. Na kikubwa ambacho nimekuitia hapa, kwa muda mrefu tangu ulipoajiriwa hapa nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu mwenendo wako wa kazi, na kimsingi ni kwamba nimeridhishwa na juhudi zako na maarifa ambayo unaonyesha katika kampuni ili kuhakikisha kampuni inasonga mbele. Na mambo yote kimsingi yameshakamilika. Kampuni imekuteua wewe kwenda kuwa meneja mkuu wa tawi letu la Arusha, ambapo utakuwa na ripoti moja kwa moja kwangu. Maslahi yako pia yameboreshwa sana, ikiwemo kuongezwa mshahara. Umetafutiwa nyumba ya kuishi pamoja na gari la kukuwezesha kufanya kazi zako vizuri. Meneja mkuu hapa atakupatia maelekezo zaidi ya namna ya kupata vitu vyote ambavyo nimevitaja hapa na jinsi utakavyoenda kuanza kazi. Lakini pia kabla sijahitimisha, una chochote cha kuzungumza? Aliuliza pale mkurugenzi na kumfanya Edmund ashindwe kabisa kuzizuia hisia zake. Machozi ya furaha yalianza kumtoka, ambapo alishukuru uongozi pamoja na kampuni kwa kumwamini na kuahidi kwamba atafanya kazi kwa bidii kuhakikisha tawi jipya hili la Arusha linachanua kwa kasi na kuleta faida kwa kampuni. Mara baada ya hapo sasa mkurugenzi alifunga kikao hicho na kumpatia mkono wa pongezi Edmund Alikuwa anafuatiwa na viongozi wengine ambao hawa walipotoka walielekea kwenye ofisi ya meneja mkuu ambaye huyu alianza kumpatia maelekezo ya nini ambacho alikuwa anatakiwa kufanya akifika huko Arusha. Alimkabidhi barua mpya ya kupandishwa cheo na kuongezwa mshahara. Akaambiwa kwamba akajiandae mpaka asubuhi ya siku inayofuata, ambapo ndio angesafiri pamoja na huyu meneja mpaka Arusha kwa ajili ya kwenda kumkabidhi hiyo ofisi rasmi. Hakuna siku ambayo Edmund alikuwa na furaha kama siku hiyo. Alikuwa anamshukuru sana Mungu wake kwa miujiza ambayo alikuwa amemtendea. Hatimaye sasa kesho yake asubuhi Edmund pamoja na meneja mkuu walisafiri mpaka Arusha, ambapo Edmund alikwenda kukabidhiwa rasmi ofisi mpya za Hashcom Mobile na akatambulishwa kwa wafanyakazi kwamba ndio meneja mkuu wa ofisi hizo. Kiumri Edmund alikuwa bado mdogo tu ukilinganisha na madaraka ambayo alikuwa amekabidhiwa, lakini mwenyewe hakuogopa kabisa chochote kwa sababu alikuwa akiuamini utendaji wake wa kazi. Ofisi zilikuwa mkabala kabisa na stendi kuu ya mabasi ya Arusha, wakati nyumba ya kuishi ambayo hii ilikuwa na kila kitu ndani ilikuwa katika maeneo ya Njiro. Ilikuwa ni jirani kabisa na pale ambapo alikuwa anaishi kwa siri na Samantha. Alikabidhiwa pia na gari la kutembelea Toyota Harrier new model pamoja na dereva ambaye huyu angekuwa akilipwa na kampuni pia. Mara baada ya meneja mkuu kumkabidhi kila kitu, alipanda ndege kurejea Dar es Salaam, ambapo Edmund naye sasa alielekea kwenye makazi yake ya awali ambako alikuwa amemwacha mpenzi wake Samantha. Alipofika alipokelewa kwa shangwe kubwa kweli kweli na Samantha ambaye huyu alimtaka mweleze kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea katika safari yake. Samantha alipoelezwa naye sasa alishindwa kabisa kuficha hisia zake. Alimwaga machozi mengi kwa furaha na kumshukuru sana Mungu kwa kilichotokea. Na siku tatu baadaye tayari walishahamia kwenye ile nyumba ya kampuni, na Edmund alianza kazi rasmi kabisa, na huko Samantha alikuwa ndio mshauri wake mkubwa. Maisha mapya ya wazazi wa Samantha yalimbadilisha kabisa baba yake. Muda mwingi alikuwa ni mtu wa kukaa tu kujutia mambo yote mabaya ambayo alishawahi kuyafanya kabla. Hakukuwa na chochote tena mara baada ya serikali kutaifisha mali zake zote, na huku nyingine zilikuwa zinateketea kwa moto na kuharibika vibaya katika mazingira ya kutatanisha tu. Hata hivyo, kama ambavyo alikuwa ameshauriwa na mganga Kiswigo, aliendelea kufuata maelekezo yote ambayo alikuwa amepewa. Taratibu alianza kubadilika na kuwa mtu mwema kama ambavyo alivyokuwa mwanzo kabisa kabla ya kukumbwa na tamaa ya utajiri haramu. Mke wangu na mume wangu, nimekaa hapa na nikawa nafikiria sana kuhusu swala la Samantha pamoja na Edmund. Mimi nadhani kwamba hakuna sababu ya kuendelea tu kuwazuia kuishi pamoja, lakini cha msingi lazima wafuate sheria zote muhimu ili kusudi wafunge ndoa na kuishi kihalali kabisa. Ama we mke wangu unasemaje? Alizungumza vile babake na Samantha, kauli ambayo ilimfanya mke wake apigwe na butwa. Alikuwa haamini kabisa kama hiki ambacho kimezungumzwa ni kweli kilikuwa kimezungumzwa na huyo mume wake anayemjua ama namna gani. Alimshukuru tu Mungu kwa kutenda miujiza kama hiyo. Bila kupoteza muda sasa, mama yake Samantha aliwasiliana na Samantha pamoja na Edmund na mipango ya kuchumbiana ikaanza kufanywa rasmi kabisa. Wiki mbili mbele, wawili wale waliwasili Dar es Salaam ambapo taratibu za kuvalishana pete ya uchumba zilifanyika. Baadaye wakaoana kwa ndoa ya kawaida tu. Wakala kiapo cha kuwa mume na mke, na huo ndio ulikuwa na mwanzo wa kufungua ukurasa mpya kabisa wa maisha. Kwa kuwa Edmund alikuwa analipwa mshahara mkubwa tu na kampuni yake, alianza kumsaidia baba mkwe wake mtarajiwa kuanzisha upya biashara, jambo ambalo mzee huyu hajawahi kabisa kuhisi linaweza kutokea hata siku moja. Yaani yule Edmund ambaye alikuwa anamdharau na kumkosa kosa kumuua kila siku, leo hii ndio mtu anampatia mtaji wa kuanza upya biashara baada ya kufirisika. Ilikuwa ni zaidi ya maajabu kwake mzee huyu. Maisha yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Taratibu sasa biashara za baba yake Samantha zikaanza kuchangamka. Ukiongeza na uzoefu ambao walikuwa nao kwenye biashara, basi kazi haikuwa ngumu kabisa. Akaikarabati nyumba yake vizuri kabisa na kurudisha vitu vingi ambavyo hivi alikuwa amevizoea kabla hajafirisika. Safari hii alikuwa amebadilika mno mzee huyu. Hakuwa kama yule ambaye alikuwa mwanzo. Alikuwa na heshima na utii kwa kila mtu. Alikuwa na wajali masikini na wenye shida. Na kila siku ilikuwa ni lazima muombe Mungu wake na kutubu dhambi zake zote alizowahi kuzifanya. Vijana wengi ambao waliwahi kuchukuliwa misukule enzi za utajiri wake, nao walikuwa wanaendelea tu kuombewa na kupatiwa tiba za uhakika, na walianza kurudi kwenye hali zao za kawaida kama ambavyo walikuwa mwanzo.
Miezi michache baadaye Samantha alipata ujauzito. Alikuwa ni mke halali kabisa wa Edmund sasa, ambapo miezi 6 baadaye alijifungua watoto mapacha wa kike na wa kiume. Aliwapatia majina ya Emmanuel pamoja na Emanuela. Yalikuwa yanamaanisha kwamba Mungu yu pamoja nasi. Maisha yaliendelea tu kwa raha mstarehe, na huku ufanisi wa Edmund kazini nao ulikuwa unazidi kuongezeka kila kukicha. Na hapa ndio tunafika mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Katika Penzi na Wakala wa Shetani. Edmund pamoja na Samantha wote ndio wamekuwa ni mashujaa wetu katika simulizi hii. Misimamo yao na imani yao thabiti ya kufanya mabadiliko chanya katika maisha imepelekea uokozi katika maisha pia wazazi wake. Mimi na wewe tumejifunza jambo pia kutokea hapa. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Tukutane katika simulizi ijayo inaitwa Ukimaliza Funika. Mtunzi ni mtaalamu Edgar Mbogo. Haina cha siku moja kwa wiki hiyo. Ni fulu mziki kila siku. Kudadeki.